Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Shirikisho la riadha nchini AK limewasimamisha kwa muda wasimamizi wa wanariadha wa shirika la Rosa Associates pamoja na shirika la Volare ili kutoa muda wa uchunguzi kuhusiana na ongezeko la utumizi wa dawa za kusisimua misuli kati ya wanariadha wa Kenya. Wakati huo huo, mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat amejiondoa uongozini kwa muda wa miezi 3 ili kupata nafasi ya kujiandaa kwa uchaguzi wa shirikisho la riadha duniani mwezi wa Agosti.
Mamia ya wanariadha kutoka humu nchini wamepata pigo kubwa baada ya shirikisho la riadha nchini kusimamisha kazi mameneja wa kampuni ya Rosa Associates na vile vile kampuni ya Volare, wakidai kuwa kuna uchunguzi zaidi unaopaswa kufanywa kabla ya kampuni hizi mbili kuendelea kuwasimamia wanariadha wa Kenya. Wawili hawa watasimamishwa kwa muda wa miezi 6 kufuatia ongezeko la dawa za kusisimua misuli kati ya wanariadha wa humu nchini, akiwemo Rita Jeptoo ambaye alisimamiwa na kampuni ya Rosa Associates.
Well, it amounts to suspension, therefore, of two agents for the time being, so that investigations can be carried out, and when the results are out, we'll decide whether they come back or they continue to being agents.
Haya yamejiri miezi michache tu kabla ya mashindano ya dunia ya riadha ambayo yatafanyika jijini Beijing. Hata hivyo, Kiplagat anasisitiza kuwa wanariadha hawatapata changamoto zozote kwa kipindi hicho cha miezi 6.
And therefore, working with the IAAF and the meet promoters like the Diamond Leagues and so forth, to agree on the modalities of how we are going to manage these athletes so that they don't miss competition.
Wakati huo huo, Isaiah Kiplagat alitangaza kujiondoa kwake katika uongozi wa shirikisho la riadha nchini kwa kipindi cha miezi 3. Hii ni mara ya kwanza kwa Kiplagat kuonyesha dalili za kustaafu kutoka uongozini kwa zaidi ya miongo miwili.
I have today been allowed by the Executive Committee to take leave from 1st of May after the AGM on 30th for 3 months. If then I succeed in my venture, then those who are acting will be confirmed. Even if I don't, I'm sure they will be confirmed because it may not be necessary for me to come back anyway.
Kiplagat anawania kiti cha makamu wa rais wa shirikisho la riadha duniani IAAF. Lynn Wachira, KTN Michezo.